Haya mtazamaji, wimbo uliotoweka punde ni wimbo wa Jina Langu ukiimbwa na kundi zima. Si unaona hapa nyuma walivyopendeza? Si wengine hao ni Sauti ya Jangwani kutoka mkoa wa Shinyanga. Wapo jijini Dar es Salaam wakilihubiri jina la Yesu.
Mimi naitwa Zefania Rafael, ni mmoja wa viongozi wa kanisa wa kwaya hii ya Sauti ya Jangwani, mkuu wa mambo ya kiroho katika kwaya hii. Kwaya hii ilianza mwaka 1987 katika mji wa Shinyanga. Na kwa nini imeitwa Jangwani? Wakati kwaya hii inaanzishwa, mji wa Shinyanga ulikuwa hujapanuka kiasi hicho, na wakati huo sasa likiwa kundi kanisa husika na kwaya hii kaanzishwa. Na kuanza kwake basi ilianza kwa mazingira ya mtawanyiko. Lakini baada ya hapo basi kwaya imefaulu kuwa na maendeleo makubwa. Moja ya maendeleo ambayo imefaulu kwaya hii ni kwamba mwaka 1989 kwaya ndipo ilipoanza kurekodi mikanda ya kwanza namba 1 na namba 3. Tumeendelea kubarikiwa na huduma ya kiumbaji. Nilipofika mwaka 1991 kwaya ilirekodi tena mikanda mingine na kuendelea. Tumefanya kazi ya Mungu ya kurekodi mikanda hii ya redio mpaka 2008. Kwaya hii na mikanda ipatayo matoleo ya audio 1 mpaka 19. Lakini asante.
Hongereni sana.
Lakini pamoja na hayo basi pamekuwa na maendeleo ya kiteknolojia, kwa maana kwamba ilipofika mwaka 2001 kwaya ilifaulu kurekodi mkanda namba 1 wa Rishuka. Ilipofika mwaka 2004 tukabarikiwa na Mungu tukarekodi na mkanda namba 2 ambao unajulikana kwa jina Bwana Nihurumie na za video.
Hizo ni za video, sio?
Na ilipofika mwaka 2008 tumebarikiwa sana pia tukapata nguvu ya kurekodi namba 3 yenye jina linaloitwa kwamba Sitaionea Haya Injili.
Ni Tumwimbie Muumba, wimbo mzuri kabisa ukiimbwa na waimbaji wa Sauti ya Jangwani kutoka mji wa Shinyanga. Jamani, ni siku ya pekee kabisa mtazamaji wangu, tukiimba na waimbaji moja kwa moja. Umeweza kuona katika video zao mbalimbali. Leo hii niko nao bega kwa bega kama unavyoniona. Huo ni wimbo mzuri sana. Hivi sasa naendelea na hadithi za kwaya hii nikiwa na kiongozi wa kwaya hii aweze kutusimulia mambo mawili matatu kuhusiana na kwaya yake nzuri kabisa ya Sauti ya Jangwani. Tunaendelea na historia. Ndugu,
Ya, asante mpendwa, ninakushukuru sana kwa kwaya hii ya Sauti ya Jangwani. Nyimbo zake zimekuwa mbaraka mkubwa ndani ya nchi ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Tunazo shuhuda nyingi za watu ambao wamebarikiwa na kuongolewa na wamekutana na Kristo kupitia kwaya hii ya Sauti ya Jangwani, na mpaka sasa napoongea hapa wengi tu wamebatizwa kwa sababu ya nyimbo na jumbe za waimbaji wa Sauti ya Jangwani. Na kwa sababu hiyo ninajisikia furaha kuendelea kumwimbia Mungu kupitia kikundi hiki cha waimbaji wa Sauti ya Jangwani. Maana kwa kuimba roho nyingi zamgeukia Kristo.
Wewe ni mwalimu wa kwaya hii?
Yes, mimi mwalimu wa kwaya hii.
Hebu tuelezee, kwaya yako inaonekana ya pekee, tofauti na kwaya zingine za Wasabato, zina sauti za kufanana fanana, hata upigaji wa mapigo ya muziki uko tofauti kidogo. Tofauti yake inatokana na nini hasa?
Ya kwanza kabisa tofauti ni kwamba ni Mungu mwenyewe. Maana hatuna namna ya kufanya isipokuwa tunajikuta kwamba Mungu ametupatia jumbe hizi na uimbaji wa namna hii, na kwa kufanya hivyo basi tunajisikia mabadiliko makubwa ambayo ni tofauti kabisa na kwaya zingine. Hilo tu linatupatia uzoefu, hatuna kingine zaidi ya hilo isipokuwa Yesu tu ndiye anatuongoza.
Nakushukuru sana mtazamaji wa TBC1. Sauti ni tamu kabisa mpaka nashikwa na kigugumizi leo kwa sababu waimbaji wa Sauti ya Jangwani wako hapa hii leo na watu wako hapa. Piga picha onyeshe watu bwana, washangilieni jamani, mshangilieni Yesu. Haya, unaona watu wanashangilia hapa, siko peke yangu. Kuna watu wamefika hapa kuja kuishuhudia kwaya hii ya Sauti ya Jangwani. Hivi sasa tena waachia waweze kutikisa nguvu za kuzimu, nguvu za mwovu shetani na wimbo wao mzuri kabisa ambao wameweza kukuchagulia siku ya leo. Ni siku ya kubarikiwa kwako, usiondoke kwenye TV.